مسجد بني روحة، المسجد الذي بنى نفسه، حيث يقال أن أهالي المنطقة اختلفوا فيما بينهم أثناء إنشاء هذا المسجد،
Naam. Aywa.
اختلفوا فيما بينهم أثناء إنشاء هذا المسجد، وباتوا عند هذا الخلاف.
Aywa. Sahih.
كان اختلاف بينهم وباتوا عند هذا الخلاف.
Aywa.
وما أن حل الصباح الفجر فوجئ الجميع بأن هذا المسجد قد بدأ بناءه دون وجود آثار لمواد البناء، دون وجود آثار نهائية
Naam. Naam. Subhanallah. Subhanallah.
على سقفه، على السقف، والآن سترونه داخلا.
Aywa.
وإن كانت تلك الرواية الأسطورية قديمة، إلا أن هذا المسجد وشكل سقفه يجعله ماثلة في الأذهان.
Aywa. Subhanallah.
سبحان الله.
Allahu akbar.
فالآن سترون من الداخل وتروا كيف أن هذا المسجد ليس توجد به أعمدة ولا أسقف.
Naam. Allahu akbar. Naam, Sheikh Yunus hapa ametuelezea, akielezea katika masjidi hii ambayo muda mfupi tutakwenda kuona maajabu yake. Ni msikiti ambao zilikhtilafiana au walikhtilafiana watu wa hali yani koo mbili katika ujenzi wa msikiti huu. Kisha baada ya hapo watu wakiwa katika hali ya namna hii, kwa maana wamelala wakiwa katika ikhtilafu hii, basi kilichoshangaza ilikuja ghafla kabisa, watu wanaamka asubuhi wanakuta tayari msikiti umejengwa bila ya kuwa na mafundi ambao waliokuja kujenga msikiti huo. Yani ghafla watu wamelala, wanaamka asubuhi wanakuta msikiti umejengwa. Aliyojenga msikiti ya kujulikana ni nani, na ndio maana ukaitwa Masjid Bani Rawha katika hali za namna hiyo. Sasa na ukiangalia hata sakfu yake inashangaza kabisa, yani ambapo katika akili ya kawaida inashindwa kufahamu katika hali za namna hiyo. Sasa ikoje katika mazingira gani? Inshallah ndio tutakwenda tukaone inshallah.
Naam, na kama unavyoona tayari tumepata historia moja ya msikiti ambao watu walikuwa na ikhtilafu na wameamka wamekuta tayari mazingira ya mtari masjidi imekwisha jengwa, na kama unavyoona haya ndiyo mazingira ambayo tunauona, na masjidi yenyewe ndiyo hii, na mazingira namna ambavyo yalivyokuwa ndo haya, na mpaka sasa unaona katika hali za namna hii. Kwa hivyo endelea kuungana nasi katika kutazama hatua kwa hatua, tukiwa na kameramani ambaye bila shaka tunaona sasa Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akiwa sambamba na Saidina Sheikh Yunus. Tayari tunaingia ndani ya msikiti ambao umejengwa pasina kujulikana aliojenga ni nani, kama unavyoona, na hapa ndivyo tuko ndani. Hapa pia kuna mambo kadhaa nataka tufahamu baada ya kuwa tayari tumeingia hapa ndani, na muda huu nitamkabidhi maiki hii Saidina Sheikh Yunus aendelee kutoa maili matatu ambayo kwa undani wa hapa namna ilivyokuwa, na Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakuwa akiweza kutoa ufafanuzi kwa kina kabisa ili wewe tufuatilia uweze kubaini na kufahamu mambo namna yalivyokuwa. Muda huu napeleka mic kwake Saidina Sheikh Yunus ili aweze kutupa maili matatu ili watu endelee kunufaika na kupata faida hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Yunus, tafadhali mashukuru.
شيخ، سترى أن المسجد لا يوجد به أي أعمدة ولا شيء قائم عليه إلا مادة الطين،
Aywa. Sahih. Sahih. Sahih.
فحتى السقف لم يوجد به أي عمود ولا أي شيء لكي يمسكه، وإنما نفسه بنفسه.
Aywa.
فسبحان الله.
Subhanallah. Naam, mwenyeji wetu Sheikh Yunus ametueleza kwa ufasaha kabisa, anasema ya kwamba kama jinsi unavyoona msikiti huu jinsi ulivyojengwa, yani umejengeka kwa maajabu na miujiza kwa kweli. Hauna hata kiguzo kimoja ambacho kilichoshikilia katika msikiti huu, na kama jinsi unavyoona umejengwa kwa mchanga, kwa udongo.
Yani udongo wenyewe kwenye mpaka sakfu yake ya juu ukitazama ni udongo mtupu kabisa. Ni jengo ambalo limezuka tu, kwa maana limejengwa na viumbe ambao wasioonekana. Bila shaka hao ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao sisi wanadamu hatuwaoni kwa macho ya kawaida, ila wao wenyewe wakitaka katika hali za namna hii. Ni msikiti huu umejengwa ukiwa unashangaza kabisa, Masjidu Rauha, wallahi unashangaza sana katika hali za namna hii. Nasi tunatasharaf kwa kufika hapa mahala, lakini kadhalika tunatabarak kwa kufika hapa mahala, na kwa kweli inakufanya wewe pia uone ukubwa wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anao majeshi, ana majeshi ya kila namna. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana viumbe wa kila namna. Tazama maajabu haya, huu ni muujiza mkubwa sana, lakini liman yatafakkar, kwa mtu ambaye anayetafakari vizuri. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liuli albab alladhina
يفكرون في خلق السماوات والأرض.
aywa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema katika waja bora ni wale ambao wanatafakari katika uumbaji wa mbingu na ardhi. Kisha baada ya hapo anasema Mola wetu haujaumba haya kwa batil, bali Mola wetu tulinde kutokana na adhabu ya moto mkali wa Jahannam. Tunajifunza nini kwa jengo hili, msikiti huu ambao bila shaka una mandhari ambayo yanayoshangaza? Tunajifunza Mwenyezi Mungu ana majeshi wa kila namna, na tunajifunza Mwenyezi Mungu vinamsujudia vyote vilivyo mbinguni na ardhini. Tunajifunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana viumbe walioghib na ana viumbe wanaoonekana. Masjidi hii ina neema ya hali ya juu. Tunaweza kupata fursa angalau tupate hata rakaa mbili, ingekuwa aula sana biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
فهذه قدرة الله سبحانه وتعالى ومعجزات رب العالمين ليري المخلوقات والخلق ويمنع الفساد في الأرض، لأن كانت هذه القبائل أو هذه الجماعة سيتقاتلون ويسفكون الدماء، فلذلك الله سبحانه وتعالى أراد هذه المعجزة بأن تكون دليلا قاطعا، وإذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Sahih. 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 Aywa. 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 Naam. Aywa. Kun fayakun. Sahih.
فسبحان الله الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Kullu shay'in wa ilayhi turja'un.
فبناء هذا المسجد من الليل إلى الفجر منع الفتنة ومنع القتال، والحمد لله رب العالمين.
Aywa. Naam. Aywa. Sahih. Rabbil alamin. Naam. Kutokana na mazingira ya masjidi hii, maajabu yake na muujiza wake ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati makundi haya mawili yalivyotofautiana kuhusiana na suala la ujenzi wa msikiti, kungetokea fitna kubwa sana, kungetokea mapambano na mapigano, hata mauaji inawezekana yangetokea. Lakini kwa usiku ule mmoja tu, kuanzia usiku kuja mpaka alfajiri, na kisha kupatikana kwa jengo hili kumeondosha ile fitna, na kadhalika ikawa ni sehemu ya kuondosha fitna ile na mapambano yale biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Mwenyezi Mungu amelifanya hili kwa lengo la kuondosha hizi fitna, na lau kama si hivyo basi kungetokea fasadi kubwa kabisa na hata umwagaji wa damu ungeweza kutokea katika hali za namna hii. Hebu tazama ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamehtilafiana katika kujenga msikiti, alafu wanalala hali ya kuwa hapana hata nyenzo moja ya kujengwa kwa msikiti. Wanaamka wanakuta msikiti umejengwa, hauna nguzo, hauna chochote. Basi ikawa ni sababu ya zile farqa, mizozo, fasadi kuondoka katika hali za namna hiyo. Subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
فنا عذاب النار. وإضافة إلى ذلك، لما آتوا الناس المختلفين إلى المسجد فلقوه باني روحه بنفسه بقدرة الله سبحانه وتعالى.
Sahih. Naam. Aywa. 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 Naam.
الله ألف بين قلوبهم فاجتمعوا وأدوا الصلاة في المسجد فانتهى الخلاف.
Subhanallah. Subhanallah. Aywa. Naam. Na kwa kuongezea tu shekhe anasema baada ya kuwa zile koo mbili zilikuwa zimehtilafiana, baada ya hapo sasa walipofika katika msikiti, baada ya kuona msikiti tayari katika hali za namna hii, basi ikawa ni sababu ya zile khilafu kumalizika, tofauti zao wakamaliza, na wakaswali wote kwa pamoja jamaa katika msikiti ambao huu ambao haujulikani mjenzi wake ni nani. Sisi tunasema Allah ana viumbe wa ajabu kabisa, arwahu ruhaniya, majini wema, yani ambao bila shaka wanasimama imara katika kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
إلا الله محمدا رسول الله.
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an akiwaelezea majini pindi ambapo walipoisikia Qur'an hali ya kuwa ikisomwa, wao walieleza wakasema, wa anna minnal muslimun wa minnal qasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Walisema miongoni mwetu wapo Waislamu na miongoni mwetu wapo wale ambao si Waislamu, ila wale ambao ni Waislamu waliofata taratibu za Allah, hao bila shaka wamepata uongofu mkubwa kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akafanya makubwa sana. Msikiti unashangaza sana historia yake huu. Na hii ilikuwa ni miaka gani, kama unaweza kuwa na kumbukumbu nzuri? Yani fi ayi sana hadha albina, yani
شيخ، من مئات السنين، من مئات السنين، لا أتذكر السنة بالضبط، ولكن من مئات السنين في نشأة آدم.
sahih. Aywa, sahih sahih. Naam, Shekhe anasema hakumbuki vizuri ni miaka gani, lakini ni mamia ya miaka iliyopita, hasa katika kumbukumbu ya mji huu wa Adam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli mimi mwenyewe nimeshangaa sana, na mimi mwenyewe ninaona maajabu. Hatuna la kusema kwa mwenyeji wetu kwa hii kitu cha kutuleta hapa, bali shukrani nyingi sana za dhati zende kwa Sheikh Yunus na zende kwa Sheikh Hilali. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na tunamwomba Allah ajalie pia iwe ni sababu ya kumponya maradhi Sheikh Hilali kwa hurma na utukufu wake.
جزاك الله. اللهم آمين يا رب،
Ya Rabbi, tunakuomba usimwache Sheikh Hilali akiwa na maradhi, bali umuondoshee maradhi yake, umponye maradhi yake, umjalie shifa kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin, kwa hurma na siri iliyojificha katika msikiti huu.
آمين يا رب، آمين،
Ya Allah, tunakuomba tujibu, innaka ala kulli shay'in qadir.
آمين يا رب العالمين.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
محمد وعلى آله.
Na la mwisho, ya Rabbi, tunakuomba pia, tunaye ndugu yetu ambaye jina lake tunamhifadhi, ya Rabbi mtengenezee majambo yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
آمين يا رب. جزاك الله خيرا وإحسانا عظيما.
Allahumma.
Naam, tayari tumemaliza kufanya dua ndani ya msikiti ambao ni maalum kabisa, msikiti ambao hakuna mkono wa mtu yoyote ambao ulioweza kufanya kutengeneza jengo hili kama namna ambavyo unavyoliona, isipokuwa tu watu wamelala, wameamka, wamekuta jengo limekwisha simama. Mambo yanaweza kuona, unaweza kuona mandhari yake namna yalivyo. Kwa mtu mwenye akili salama kitafakari, basi anajua moja kwa moja uwezo na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa mno kiasi ambacho unaweza kuona viumbe wake walivyo wanavyoweza kufanya kazi ambazo kwa akili ya kawaida wewe unaweza usiipate. Kwa hivyo unaweza kuona mandhari ya humu ndani namna yalivyo, mandhari mazuri kabisa, bora kabisa, tena yamekaa vizuri. Na hapa tunaendelea kutazama mazingira ya ndani, kisha nitakutoa nje twende tukatazame namna ambavyo mazingira yalivyo. Na haya ni unaweza kuona namna ambavyo mazingira yalivyokuwa ndani, na watu sasa wako tayari kukufikishia hizi simulizi ambazo bila shaka mandhari ya nje pia unaweza ukayaona namna yalivyo. Bila shaka unabaini utukufu na uwezo wake Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno, namna ambavyo jengo kuanzia mwanzo mpaka mwisho limejengwa kutokana na tofali ambazo yani tunasema ile paa lake pia ni la udongo. Sasa jiulize namna gani udongo unaweza ukakaa pasina chochote ambacho kipo ndani, lakini pia hata nguzo hata moja hauioni katika jengo hili. Na haya ndio mandhari namna alivyokuwa mandhari ya hapa nje pia namna unaweza kuyaona, na si jambo dogo. Maana yake kuna utukufu wa Mwenyezi Mungu umetawala eneo hili kwa namna ambavyo unavyoliona. Jiulize kwa nini iwe eneo hili tu la Adam na isiwe ni maeneo mengine? Maana yake ile eneo lina sharafu ya namna yake. Sasa wewe ambaye unaipata fursa ya kutembea, tumia fursa katika utembeaji wako kupata vitu mbalimbali kama hivi, ili jamii iweze kubaini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao viumbe wake ambao wanaweza kufanya kazi nje ya wewe.